Yes, hii ni JAhctive TV. Hujambo mtazamaji na karibu tena katika asubuhi nyingine, siku ya Jumanne tarehe 17 ya mwezi wa 10 mwaka 2023. Karibu hapa tuyatazame magazeti ya kimichezo asubuhi ya hii leo yameandika nini katika taarifa mbalimbali za kimichezo, ili iweze kukuhabarisha basi wewe na kutoa nafasi kwako kuweza kujua hata ukipita katika banda la magazeti asubuhi hii unaokota gazeti gani ambalo pengine unahitaji ukate kiu yako ya kimichezo zaidi. Tuna magazeti takriban 12 ya kispoti ambayo yamezungumza taarifa nyingi kwelikweli za kimichezo, na sisi tunayasogeza kwako kwa kusoma taarifa hizi kwa uchache, lakini wewe utaenda kusoma kwa undani zaidi ikiwa utashuka katika duka la magazeti uchukue nakala ya kwako ambayo kwako unaona wewe itakata kiu yako ya kimichezo zaidi. Lakini ukiwa na maoni ya kwako usisite kutuandikia hapa kupitia chaneli hii ya JAhctive TV. Maoni yako tutayazingatia na kuyatazama katika taarifa zetu mbalimbali zinazofuata. Kwa maana hiyo, tuanze kulikamata gazeti la Mwana Sport asubuhi ya hii leo Jumanne ya tarehe 17 ya mwezi wa 10. Gazeti la Mwana Sport linaandika hivi. Katika taarifa ambayo inaonekana kwa ukubwa wake hapa, namuona kocha wa klabu ya Simba Roberto Oliveira Robertinho akiwa sambamba na wachezaji wake, lakini habari picha inaandika kwa mbinu hizi wanakaa, kwa mbinu hizi wanakaa, dunia ya amia kwa Mkapa, Robertinho apania kumaliza kazi Dar es Salaam. Dunia ya amia kwa Mkapa, Robertinho apania kumaliza mechi da. Ikionekana pia hapa basi wanajipanga vyema na mchezo wa African Super League dhidi ya Ahly ya Misri katika dimba la Benjamin Mkapa. Utafahamu kabisa mchezo huo ni wa robo fainali na utapigwa Ijumaa hii. Lakini katika taarifa nyingine inasema kigogo Yanga awachimba mkwara wa Arabu. Kigogo Yanga awachimba mkwara wa Arabu. Ni nani huyo? Habari picha namuona kocha wa klabu ya Yanga Miguel Gamondi akiwa na nyota wake Max Mpia Nzengeli. Lakini mchezo ujao wa ligi kuu ya Tanzania bara ni Young Africans dhidi ya Azam FC Oktoba 22 Jumapili ya wiki hii. Ni nini ambacho kitajiri katika mchezo huo ndicho ambacho kinasubiriwa kwa hamu na mashabiki wengi na wanasoka wengi hapa nchini. Kocha Bares alia na Yanga. Kocha Bares alia na Yanga kivipi? Tazama kwa undani zaidi katika gazeti la Mwana Sport. Lakini katika taarifa nyingine ambayo inaonekana hapa huko majuu inasema tajiri kuanza na mambo matano Manchester United. Tajiri kuanza na mambo matano Manchester United. Mambo gani hayo? Tunaarifiwa kwamba bilionea Sir Jim bado hajawa sehemu ya wamiliki wa klabu ya Manchester United, lakini tayari imeshafahamika dash dash dash. Ukurasa wa 9 utaizungumza taarifa hii kwa undani zaidi. Kamata nakala yako usome taarifa hizo kwa undani zaidi na uweze kusoma vile ambavyo imeandikwa. Tukiliweka kando gazeti la Mwana Sport, tulitazame gazeti lingine la kimichezo, na kwa sasa hivi nilisogeze kwangu gazeti la Sport Extra Jumanne ya leo ya Oktoba 17. Gazeti la Sport Extra linaandikaje? Uchawi wa Gamondi Yanga huu hapa. Uchawi wa Gamondi Yanga huu hapa. Mwenyewe apania kuitaabisha Azam FC. Mwenyewe apania kuitaabisha Azam FC. Taarifa hii inaonekana kwa undani zaidi katika gazeti la Sport Extra. Lakini Robertinho afanya mapinduzi Simba. Robertinho afanya mapinduzi Simba, apata jeuri ya kuwaondoa Ahly. Ni taarifa pia ambayo inaonekana katika ukurasa wa mbele. Lakini mechi ya Simba na Ahly itachezwa tarehe 20, yani Ijumaa ya wiki hii, ambapo mchezo utachezwa katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Lakini kigogo Simba Ahly watajua ukubwa wetu. Kigogo Simba anasema Ahly watajua ukubwa wetu kivipi? Kamata gazeti hili. Wakati Yanga yashtuka yaitega mtego Simba. Yanga yashtuka yaitega mtego Simba ni kivipi na imeshtuka kuhusu nini? Basi kamata gazeti la Sport Extra Jumanne ya leo linazungumza juu ya taarifa hizi na utaweza kusoma kwa undani zaidi katika taarifa hiyo. Tukiliweka kando gazeti hilo, tutazame gazeti la Mwanahabari Michezo. Gazeti la Mwanahabari Michezo Jumanne ya leo, habari picha inamuonyesha kocha wa klabu ya Yanga Miguel Gamondi, lakini taarifa inasema kocha Yanga awatega wachezaji. Kocha Yanga awatega wachezaji. Wakati huko majuu, Madrid mbioni kumsajili mdogo wake Bellingham. Madrid mbioni kumsajili mdogo wake Bellingham. Mohamed Salah asalimika kutoroshwa. Mohamed Salah nyota wa klabu ya Liverpool asalimika kutoroshwa. Kulikuwa kuna taarifa pia zikimhusisha nyota huyo kujiunga na baadhi ya vilabu huko Uarabuni katika ligi ya Saudi Pro, lakini mwisho wa siku Tunaambiwa kwamba amesalimika kutoroshwa, kwa hiyo pengine anaendelea kusalia katika klabu ya Liverpool. Gazeti la Mwanahabari michezo litakujuza taarifa hiyo kwa undani zaidi, vile ambavyo amesalimika nyota huyo Mohamed Salah. Lakini tutazame gazeti lingine la kimichezo, na hapa tunalo gazeti la Spoti wa Machinga. Gazeti la Spoti wa Machinga linaandika Yanga watamba na map, Yanga ya tamba na map, na huu ni utatu mtakatifu ambao umekuwa ukizungumzwa na kuonekana kwamba wanafanya makubwa kweli kweli, ambao hapa akitajwa Max, lakini pia akitajwa Aziz Ki pamoja na Pacome Zouzoua ni miongoni pia mwa mastaa ambao wameonekana wakiendelea kufanya vyema katika kikosi cha Young Africans. Kwa hiyo kutokana na utatu huu wakaita map ama ramani kama ambavyo wao wanaeleza hivyo, kwa sababu utatu huu mtakatifu katika eneo la ushambuliaji wamekuwa wakifanya vyema na mpaka sasa wamekuwa wakitupia mabao katika michezo mbalimbali ya ligi kuu ya soka Tanzania bara na michuano ya kimataifa. Lakini nyota Taifa Stars waenda kufanya ibada ya Umra Maka. Nyota Taifa Stars waenda kufanya ibada ya Umra Maka. Kivipi? Kamata gazeti la Wamachinga Sport taarifa hizi kwa undani zaidi. Lakini katika ndondi tunaambiwa Ibra Class kupanda ulingoni na Mchina Oktoba 28. Ibra Class kupanda ulingoni na Mchina Oktoba 28 ni taarifa pia ambayo inaonekana katika gazeti la Wamachinga Sport kwa undani zaidi. Sasa tuliweke kando gazeti hilo na hapa nilisogeze gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii kimichezo zaidi. Linaandika Robertinho anasema nimeandaa super sub ya kuiua Ahli. Robertinho asema nimeandaa super sub ya kuiua Ahli, asema anajua sasa anamwita Mr Objective, lakini awataka waje uwanjani dash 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 katika gazeti hili la Nipashe kimichezo zaidi. Lakini taarifa nyingine katika gazeti la Nipashe kimichezo linaandika Gamondi sasa awageukia kina Bacca Mwamnyeto. Gamondi sasa awageukia kina Bacca Mwamnyeto. Kumbuka huu ni ukuta wa klabu ya Young Africans. Beki Bakari Nondo Mwamnyeto ambaye ni captain, lakini Ibrahim Bacca. Sasa Gamondi amezungumza nini kwa mabeki hawa? Utaweza kuisoma taarifa hii kwa undani zaidi katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Lakini gazeti la Habari Leo kimichezo linaandika Amrouche kuimarisha Taifa Stars. Amrouche kuimarisha Taifa Stars ni kwa nini? Basi utakumbuka pia Taifa Stars inakwenda kushiriki michuano ya AFCON na huko nchini Ivory Coast. Kwa hiyo mwisho wa siku bado kocha mkuu wa kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars Adel Amrouche anapanga kuimarisha Taifa Stars kabla ya kuanza kwa michuano ya AFCON 2024. Serikali yataka Kiswahili kitumike AFCON 2027. Serikali yataka Kiswahili kitumike AFCON 2027. Lakini JKT Queens kuanza na Mamelodi. JKT Queens kuanza na Mamelodi katika michuano ya wanawake hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa wanawake. JKT Queens wataanza na Mamelodi Sundowns. Ni lini na wataanzia wapi? Tazama taarifa hii kwa undani zaidi katika gazeti la Habari Leo kimichezo zaidi. Lakini Msuva Novatus waahidi makubwa AFCON 2024. Msuva Novatus wa ahidi makubwa AFCON 2024, ukurasa wa 22. Taarifa hii inazungumza kwa undani zaidi, na tulitazame hapa gazeti lingine la kimichezo ambalo niko nalo hapa, gazeti la Uelekeo Sport, ambapo linaandika Ihefu ya mchukua kocha wa Simba. Ihefu ya mchukua kocha wa Simba. Ni kocha gani wa klabu ya Simba ambaye amechukuliwa na klabu ya Ihefu? Utaweza kufahamu zaidi, na hii ni mara baada ya kuachana na aliyekuwa kocha wao Zuberi Katwila. Sasa wamemchukua kocha gani? Taarifa hii inazungumza kwa undani zaidi katika gazeti la Uelekeo Sport. Lakini Azam Johari wazindua tamthilia mpya. Azam Johari wazindua tamthilia mpya katika sanaa, utaweza kuona taarifa hiyo. Al Hilali yaweza kucheza da, TP Mazembe wahamia kwa Mkapa. Al Hilal yaweza kucheza da, TP Mazembe yahamia kwa Mkapa. Ni kwa vipi klabu hizi ya Sudani na DR Congo kuja kuhamia katika dimba la Benjamin Mkapa?
Tazama taarifa hii kwa undani katika gazeti la Uelekeo Sport. Lakini Tanzania Yetu Michezo, gazeti hili linaandika Dkt. Ndumbaro BMT, simamieni michezo kuongeza pato la taifa. Dkt. Ndumbaro BMT, simamieni michezo kuongeza pato la taifa. Ni habari ambayo inaonekana hapa katika ukurasa wa nyuma wa gazeti la Tanzania Yetu Michezo. Lakini huko majuu, kiungo Arsenal anasema anayetakiwa na Newcastle United. Kiungo wa Arsenal ananyatiwa na Newcastle United. Ni kiungo gani huyu? Habari hii inazungumza kwa undani zaidi, na huyu ni Emile Smith Rowe mwenye miaka 23, ananyatiwa na klabu nyingine za ligi kuu ya Uingereza, lakini Newcastle United ndio ambayo imeweka kipaumbele zaidi kumpata star huyo. Manchester United hawana haraka na McTominay. Manchester United hawana haraka na McTominay kivipi? Tazama kwa undani katika gazeti hilo, utaweza kusoma taarifa hiyo kwa undani zaidi. Na hapa nimalize na gazeti la Spoti Tanzania Leo. Gazeti la Spoti Tanzania Leo linaandika hesabu kali Yanga yaifungia kazi Azam FC. Hesabu kali Yanga yaifungia kazi Azam FC. Katika habari picha inaonekana beki wa klabu ya Young Africans Joyce Lomalisa ambaye anamuita waziri wa maji akionekana hapo katika habari picha. Na ni hesabu gani ambazo wameifungia Azam ambao watakutana nayo Jumapili ya wiki hii? Basi tazama kwa undani katika gazeti la Spoti Tanzania Leo utaweza kusoma taarifa hizo. Lakini kocha Stars anataka makipa wazawa wapewe nafasi. Kocha Stars ataka makipa wazawa wapewe nafasi. Habari hii inaonekana kwa undani katika gazeti la Spoti Tanzania Leo. Lakini Tanzanite wenyewe wasemaje hapa? Wasema Tanzanite kuanzia nyumbani kuivaa Nigeria. Tanzanite kuanzia nyumbani kuivaa Nigeria. Tazama kwa undani katika taarifa hizi, utaweza kusoma kwa undani zaidi katika taarifa hizi kimichezo zaidi. Basi gazeti hilo ndilo ambalo linatuhitimishia taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo tumezitazama kwa asubuhi ya leo. Ukiwa na maoni usisite kutuandikia hapa katika chaneli yetu ya JAhctive TV, lakini unaweza ukafika pia kwenye banda la magazeti ukaokota nakala yako ya kimichezo ambayo itakata kiu yako ya kimichezo zaidi. Endelea kutufuatilia. Hii ni JAhctive TV, sisi tumekuchagua na tutakuhudumia.